Jesus, we honor your name. We glorify you for you are good. Oh yes. Karibuni sana, karibuni sana. Karibuni, karibuni sana. Karibuni, karibuni mahali popote unanipokea kutoka. Karibu sana. Mungu akubariki sana, akutendee mema katika jina la Yesu Kristo. Na kukaribisha, na kukaribisha, na kukaribisha. Oh yes, na kukaribisha. Father, in the mighty name of Jesus, we bow before you this morning. We are grateful, Lord, and we honor your name, for you are good and there is none like you. Thank you for the opportunity. Thank you, Jehovah God, for the platform. Lord, we pray that you are going to dwell amongst us this morning, and you are going to speak unto our lives, and you are going to speak into our spirits, oh God. We pray that you are going, Father, to forgive all our sins that we have done knowingly and unknowingly, oh God, because we cannot stand before you and say that we are holy. Lord, we desire to be cleansed by you, for you are holy and you remain to be holy. Thank you for everyone this morning. Thank you for everyone who has come expectant of you, O God. How I pray, Jehovah God, as your servant, you're going to meet us at the point of our needs, O God. Thank you even for taking care of us throughout the month of January and Lord, helping us to come to a new month of February. We pray for a grace that is going to carry us through, that is going to hold us even as we go through our daily activities. Thank you, because Lord, you'll be with us. For this we pray, believing and trusting in the mighty name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. And somebody said, "Amen, and amen, and amen." Karibuni sana. Bwana Yesu asifiwe. Mahali popote unanipokea kutoka, nafahamika kama Pastor Mwangi. Nampenda Yesu maana ameniokoa, amenidumisha na amekuwa Mungu katika maisha yangu, na ninafurahia asubuhi ya leo kukuona pale. Nashukuru Bwana kwa sababu ya maisha yako. Najua sio bure kuja mbele zake Bwana, sio bure kusoma neno lake, sio bure kumuomba Mungu, maana yeye ni Mungu ambaye anatujali na ni Mungu ambaye anatuwazia mawazo mazuri. And I want to take this earliest opportunity to tell you happy and a blessed month of February. Indeed, God has been so faithful. He has been so faithful. He has taken care of you. He has taken care of me. He has watched over us throughout the month of January. Here in our country, they say it is called January, meaning that it's a month of hunger. After people come from a month of festivities and a lot of spending here and there. But I thank God because the grace of God has been sufficient and it has taken us through. And this morning, I wanna bring the word of God. We call it the voice of God. And indeed, this is the voice of God this morning. Stepping into your promised land is our topic this morning. And this one takes us to the Bible in the book of Isaiah 43, verse 18 to 19. I want to go straight to the word because of time. And the Bible says, "Forget the former things, do not dwell." Oh my God. The word says, "Do not dwell on the past. See, I am doing a new thing. Now it springs up. Do you not perceive it? I am making a way in the wilderness and the streams in the wasteland." I want to have a take two. We are talking about stepping into your promised land. Ama kuingia mahali ambapo Mungu ameamua ni mahali pako.
Pa kiunabii. Bwana Yesu asifiwe, ama pa kiagano. And the Bible says in the book of Isaiah 43 verse 18 and 19, "Forget the former things, do not dwell on the past. See, I am doing a new thing. Now it springs up. Do you not perceive it? I am making a way in the wilderness and streams in the wasteland." It is a word of encouragement, and it is a prophetic word for that matter. And I love this, my beloved family, my followers, my friends, wherever you are getting me from. I want to say this particular morning. Grace and peace be multiplied over your life in the mighty name of Jesus. And as we stand at the threshold of this new month, February, the Spirit of God is whispering a word to us this morning. Karibu sana mtumishi wa Bwana Geroro, na kuona pale, Mungu akubariki. And it whispers a profound word over our spirits. And this particular moment, it is not just any other time. It is not a kawaida thing. Bwana Yesu asifiwe. It is not just a mere turn of the calendar. You know, very many people, they think when we are closing over, moving from this time to this time, it is just like any other time. I remember when we were crossing over the new year, I told you there are gates. Eh? Kuna malango ambayo huwa yanafungwa na kuna malango ambayo huwa yanafunguliwa, na kwa hivyo ni vizuri kuelewa this is not merely a turn of the calendar, but it is a divine crossover. And for many of us, January felt like a wilderness, a time of testing, a time of battling up against the cold winds of circumstance, and a time of longing for new life. But hear this prophetic declaration of the Lord today. Your February will be a land of promise. Your February is a land of promise. Bwana Yesu na asifiwe. As the writer of the book of Isaiah has said, that we forget the former things and we not dwell on what has already passed. Because God is saying, "See, I am doing a new thing, and now it springs up. Do you not perceive it? Can't you see it?" This is the writer of the book of Isaiah. Na alikuwa ananena haya mambo kwa sababu alikuwa anajua watu wengi wanakosa kufika katika maagano ya Mungu, maana wameshikilia mambo ambayo yaliyopita. Wanaangalia na wanaketi pale, wanaanza kusema, "Unaona, nilianguka hapa." Wanaanza kujiangalia, wanaona ni kana kwamba hakuna jambo ambalo linafanyika jipya. But I came this morning to tell you this. There is a mantle of transition upon your life and you need to look at it in a prophetic way. Bwana Yesu na asifiwe. Look at the seasons. In the natural, February is just a bridge. It is the last full month of winter. Yet it carries within it undeniable promise of spring. The days, they will grow longer. Bwana Yesu asifiwe. The first courageous crocuses break through the frozen ground. So it is with you. And God says, you have endured that time of January. You have endured the suffering of the month of January. You have faithfully navigated. And here we are today, standing at the gate of a new month. Bwana Yesu asifiwe. So maybe at the month of January, this is the time we usually make resolutions. This is the time many of us, we have a moment to pray. So the things you have prayed for, the dreams you have nurtured in secret, the character forged in fire, they are now ready to bud. Ziko pale, ziko karibu kujifungua. Ziko pale, ziko karibu kufunguka. And do not despise a humble beginning, because our God Our God, who is faithful, will make things work out good for you in the mighty name of Jesus. And so I came to tell somebody, every tear and every prayer and every act of obedience that you had, oh, that has been a seed. It has been a seed that you have planted. And in this month of February, you are going to harvest. You are going to see the faithfulness of God. You are going to meet the fullness and the joy of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. And as we continue, I want to bring this other aspect of the month of February, that the month of February is usually a short month. Unakuwa ni mwezi ambao ni mfupi. It is the shortest month. But God doesn't measure by our calendars. That is the most interesting part. Mungu huwa hapimi kulingana na vile tunavyopima nyakati zetu ama vile tunavyopima mipango yetu. He works according to his appointed time. The Greek people, they call it the kairos. He works according to his appointed time because he is God. And I came to tell somebody, even if you feel like the time has run so fast and things are still delaying and dragging, there is a God who holds the time. There is a God who comes at the right time. Bwana Yesu na asifiwe. Hallelujah. Kuna Mungu ambaye huwa anakuja. I will accomplish it in 28 days. What the enemy thought would take a year. This is what God is saying. I will accelerate your breakthroughs. Whatever was delayed is now being delivered on a fast track. Watch as I compress blessings, align divine connections for you, and open doors that man cannot shut with swiftness that will leave you in awe. Unajua uzuri wa Mungu ni kwamba yeye sio mwanadamu. Njoroge tomorrow. Yeye sio mwanadamu. Yeye hawezi kufungiliwa. Yeye hawezi akapimiwa. So as we welcome the new month of February, we need to know that God is in control. We need to know that God is working out the situation for you. Bwana Yesu na asifiwe. Hallelujah. And the Bible says, do not be anxious about anything, but in everything, make your request known to God. Hallelujah. That is according to the book of Philippians. I think chapter 4 and verse 6, around there. You can confirm. Bwana Yesu asifiwe. So, in this month, let us allow God to take us to his appointed place for us and his appointed promises for our lives, because he is a God. And number 3, I came to tell you the month of February is a month of double portion. It will be a month of double portion. How will it be a month of double portion? The Bible says in the book of 2 Kings chapter 2 and verse 9, I hope you remember Elisha. He cried out and he said, let a double portion of your spirit be upon me. Alikuwa anaongea na mkubwa wake Elijah, akamwambia, ninaomba nikaweze kupata mara mbili ama mara dufu. So February being the second month, in scripture or in the Bible, the number 2 speaks of witness, confirmation, and double portion. So this will be a month of double portion. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. And the Spirit of God proclaims for the injustices, for the losses, For the seasons you are left, you gave more than you received. I am releasing a double portion of restoration, a double portion of your joy for your mourning, a double portion for your influence, for your faith of influence, for your faithfulness, a double portion of breakthrough for your perseverance. And this is a month where God is settling accounts. Hallelujah. Not with wrath for his children, but with overwhelming abundance or abundant grace. Bwana Yesu na asifiwe. And number four, February will be a month of cleansed affections. You know, all over the world, the month of February is when people who are in love, they rekindle the fire of love. Bwana Yesu asifiwe. And so, as we do it in the human way, kama vile watu wanavyofanya, watu wana celebrate mambo ya kimapenzi, wanasema ya kwamba ni mwezi wa kimapenzi. Pia katika anga ya kiroho, it is a month of cleansed affection. It is a month where we need to call ourselves into the picture and see how do we relate with our God. Maybe in the month of January, we drifted back. Maybe in the month of January tuliweza kujipata tumeweza kushuka kidogo, lakini Mungu anatuuliza asubuhi ya leo ya kwamba tukaweze kuongeza na kusafisha mahusiano yetu kwake. Amen. Bwana Yesu na asifiwe. So as the world celebrates a day of love this month, God is sanctifying your love. He is purifying your affections, redirecting your deepest love back to Him, the source of all love. You know, God is the source of all love. From that place of first love, according to the book of Revelation, I think Revelation chapter 2 and verse 4 around there, ule upendo wa kwanza ambao tuliokuwa nao kwa Mungu. Every other relationship will find its proper order and blessing, and your love will be less fragile, less needy, and more powerful, a conduit of his divine love to a hurting world. So this will be a month where God will show you love. Hallelujah. Itakuwa ni mwezi ambao Mungu atakuonyesha upendo wake kwa njia ambayo siyo ya kawaida. Na kwa hivyo ni vizuri hata wewe kuwa na uamuzi wa kusema ya kwamba najua Mungu umetembea pamoja nami, najua Mungu uko na mipango mizuri juu ya maisha yangu, na kwa ajili ya hili neno asubuhi ya leo ninafanya about turn mahali ambapo sikuweza kuonyeshana upendo wako vikamilifu, ninarudi tena. Maana kama Mungu akatupenda, kama vile maandiko inavyosema pale katika kitabu cha Yohana wa 3:16 ya kwamba maana jinsi Mungu alivyoupenda ulimwengu akamtoa mwana wake wa pekee, ili ambaye atakayemwamini awe na uhai wa milele na milele. Kwa hivyo kama vile ni mwezi wa kimapenzi, it is a wake up call that we need to rekindle our love. The way we used to fellowship, the way we used to attend the services, the way we used to give, in every aspect of worship. Tunahitaji kuangalia ili tukaweze kuona ya kwamba tumeweza kuwafikia mapenzi ya Mungu, tumeweza kuonyeshana ya kwamba tunampenda Mungu, tunaweza kuonyeshana ya kwamba tunamthamini huyu Mungu, maana yeye alitupenda. Bwana Yesu na asifiwe. Na kama alitupenda wakati ule, hata nasi tunahitaji kudhihirisha upendo wake. Tunahitaji kudhihirisha upendo wake kwa njia ambazo tunajua ya kwamba Ni njia ambazo Mungu anahitaji tukaweza kuona, and that is how we are going to step into the promised land. Bwana Yesu asifiwe. So kama vile tutakuwa tunaongea mambo ya kimapenzi, kama vile tutakavyo kuwa tunaenda that extra mile ya kufanya 1 2 3 because of love, hata kwa Mungu tunahitajika kuyafanya ambayo yataonyeshana ya kwamba ni kweli tunampenda Mungu. Unajua, wakati mwingi tunapoingia katika kile kipindi cha sherehe, watu wengi huwa wanajipata wamerudi nyuma. This is a time of reconnecting. This is a time of rekindling that love. Kama vile Mungu atakavyozidi na kutupenda, tunahitaji nasi tukaweze kuonyeshana huo upendo. Tunahitaji hata nasi tukaweze kuonyeshana ya kwamba tunajali kile Mungu alichokifanya katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Na kwa hivyo nimekuja hapa ili nikaweze kukuambia ya kwamba katika huu mwezi Mungu anaenda kufanya mambo ambayo pengine si ya kawaida pale. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda kuonyeshana upendo wake kwako na kwetu kwa njia ambayo siyo ya kawaida. Praise the name of the Lord. Hallelujah. And I want to declare this prophetically over your life. To the weary, you are there, you are feeling that ni kana kwamba mambo yameenda vile wewe hukuwa unafikiria. I came to say this. Your strength is being renewed like the eagles. Bwana Yesu asifiwe. Kama umefika hapo unasikia ni kana kwamba you are almost giving up, I have this message for you that your strength is being renewed like the strength of an eagle. You know, the writer of the book of Isaiah gives us that picture that the eagle has that extra power. It rises above the storms. Inapaa na inapaa, inaondokea the storm. And so that is what God is going to do for you in this month of February. If you are there and you have been waiting, I came to tell you prophetically that your promise is at the door, and do not grow faint because God is faithful. He is a promise keeper. He is a covenant keeper. Oh, he is a faithful God. Whatever he says, the Bible says he is not a man that he should lie. So if you have been there and you have been waiting, I came to tell you, continue waiting, my sister. Continue waiting, my brother. Do not give up because your promise is at the door. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ambaye umebeba maono na kuna mambo ambayo umeweka pale ambayo ni mambo unatizamia Mungu akaweze kuyapanua. I came to tell you prophetically, the blueprints of heaven are being downloaded for that vision. I write that vision. Make it plain as Habakkuk puts it, that you write it with big letters so that it portrays your faith. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hivyo yale maono ambayo umekuwa nayo usiweze kuyaweka chini, yasimamie, maana kuna Mungu anaenda kuyatimiliza. Kuna Mungu ambaye anaenda kufanya yakaweze kuonekana yakiwa ya kweli, yakifanya kazi katika maisha yako. Na wewe ambaye umekuwa mwombezi, to you the intercessor, I came to tell you prophetically this morning, your prayers have built a spiritual dam of blessing. Ati maombi yako yametengeneza damu kubwa ya baraka. And this month it will be a floodgates, or the floodgates will be opening for those blessings to overflow. So people will start saying, na kweli yule ni mbarikiwa wa Mungu. Bwana Yesu na asifiwe. And so it is good to know that we serve a faithful God. We serve a God who knows us. We serve a God who knows our tomorrow. We serve a God who knows our end.
Na kwa hivyo yeye habahatishi. Watu hapa duniani wanaweza kuwa wanabahatisha, hata wewe unaweza kuwa unabahatisha, lakini kile ninachojua ni kwamba Mungu yeye habahatishi. Bwana Yesu na asifiwe. And so as I conclude, I want to give you my benediction. And now, go empowered by the Spirit and let February 2026 be recorded in your personal history and in the halls of heaven as the month where everything changed, where you stepped into your new dawn, into your new double portion, into your long awaited promise. The Lord has spoken it. Believe it, walk in it, it is yours. In Jesus' name, go forth and possess your land. We have been talking about stepping into our promised land. As we come to this new month, let me assure you, God will do something that will change your life. God is about to do something that will make those people who despised you come and seek advice into your lives. Praise the name of the Lord. And let us pray. Father, in the mighty name of Jesus, we bless your name and we honor you this morning. We want to glorify you for you are good. Thank you for speaking to us this morning about the new month. And Lord, I pray that you are going to meet us at the point of our needs. You are going to walk with us throughout this month, oh God, because without you we cannot make it. Tunaomba uwepo wako ukaweze kuwa pamoja nasi asubuhi ya leo Bwana, tunaomba uwepo wako ukaweze kushuka, ukaweze Bwana kutembea pamoja na kila mmoja wetu. Tunakuhitaji katika maisha yetu, tunakuhitaji katika kazi zetu, tunakuhitaji katika marriage zetu, tunakuhitaji katika hata huduma. Bwana, tunakuhitaji kwa masomo ya watoto wetu, kwa masomo yetu, tunakuhitaji kwa biashara zetu, tunakuhitaji kwa kanisa lako, tunakuhitaji kwa huu muji, tunakuhitaji kwa hii kaunti, tunakuhitaji Bwana hata kwa nchi yetu ya Kenya, tunakuhitaji Bwana katika huu mwezi mpya Bwana, ukaweze kunena na maisha yetu, ukaweze kufanya turnaround ya mambo yetu katika jina la Yesu Kristo. Kilichofanya tukaweze kuhangaika, kilichofanya tukaweze kulia mwezi wa Januari, tunakikemea na tunakiweka chini ya miguu yetu. Asubuhi ya leo Bwana, tunaombea huu mwezi mpya ya kwamba ni mwezi ambao mambo yatabadilika, finances zitabadilika, kiafya zetu Bwana zitabadilika, kila kitu Bwana kitakuja kuwa sawa katika jina la Yesu Kristo. Tunaelewa ya kwamba wewe ukiwa umeshika ushukani, hakuna pepo, hakuna mwanamke, hakuna mwanaume, hakuna mchawi, hakuna mwenye nguvu za kiiluminati ama nguvu za baharini atakayeweza kujongelea katika maisha yetu. Tunatangaza ya kwamba damu ya Yesu Kristo itatembea, itakuwa juu yetu na kila upande katika jina la Yesu Kristo. Ewe Bwana, tunakutumainia, tunakutumainia, tunakugoja na tunakuita Mungu wetu, wewe uliye mwaminifu, wewe ambaye haushindwi. Tunanena ya kwamba katika maisha yetu tutakuwa kielelezo, tutaitwa wabarikiwa, tutaikuwa washindi katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba ya kwamba katika mwezi huu wa pili, Bwana utatushika mkono, Bwana utatembea pamoja nasi, utakumbuka watoto wetu, utakumbuka wake zetu na waume zetu, utakumbuka Bwana kila mmoja ambaye tunaitanishwa, ukakumbuke wazazi, ndugu zetu na dada zetu Baba, katika Jina la Yesu Kristo tunatangaza ushindi, tunatangaza wema na fadhili zako zikawe nyingi katika maisha yetu, hata katika kazi za mikono yetu. Bwana, tuomba tukakuone, tuomba tukakushuhudie, tuomba Bwana ukaweze kuwa wa upande wetu katika jina la Yesu Kristo. Hata katika huduma hii Bwana, naomba ukakutane na kila hitaji la huduma hii katika jina la Yesu Kristo. Hata ile project Bwana tuko nayo katika huduma hii, tunaomba Bwana ukaweze kuwapea watu ule wako mzigo kwa ajili ya hiyo siku Bwana, na sifa na utukufu Bwana zitakuwa ni zako katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kila mmoja ambaye huwa anafuata huduma hii, ambaye anasimama na huduma hii, na nena baraka za Ibrahimu, Isaka na Yakobo kwa maisha yake. Bwana, ukazidi na kumuonekania, ukazidi na kufungua malango ya kufaulu katika jina la Yesu Kristo. Asiwahi kaukiwa, asiwahi kosa, asiwahi hangaika katika jina la Yesu Kristo. Kama vile Bwana wamejipeana kushughulika, hata nawe Bwana kashughulike katika maisha yao. Naomba Bwana kama mtumishi wako ukazidi kunitia nguvu, ukazidi Bwana kunipa ufunuo wa neno lako, na kila siku Bwana naomba afya na nguvu, ili nikaweza kutumika kadri na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo. Wacha Bwana ukaonekane, wacha Bwana ukaongezeke, wacha Bwana ukazidi na kutenda mema yako katika maisha ya watu wako katika jina la Yesu Kristo. I declare and decree that this month will be a month of double portion in my life and in my family and even in this shop in the mighty name of Jesus. I declare that this month will be a month of double portion to every follower and every listener. Oh God, in the mighty name of Jesus, I declare that this will be a month of double portion, even to our families and our relatives, in the mighty name of Jesus. As your word has spoken, oh God, we take it. And Lord, we take it by faith. Lord, now follow your word and do according to it in the mighty name of Jesus. Thank you for today. Tunapoondoka Bwana na kuingia katika nyumba yako, naomba Bwana tukawe baraka kwa watu wako, ukatutumie kadiri na mapenzi yako. Wacha Bwana tusionekane, ila wewe ukazidi na kuonekana na kupokea sifa zote na utukufu, maana tu Bwana umetufanya tukuwa chombo. Naomba Bwana nguvu na uwezo zako zikawe juu yetu katika wiki hii mpya. Naomba Bwana nikakuone, na nena kibali juu ya maisha yangu, na nena kibali juu ya maisha ya mke wangu, na nena kibali hata juu ya huduma hii na kila jambo ambalo ninalofanya. Wacha Bwana ukazidi na kuonekana, na ni katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu tumeomba na hata kuamini. Si useme tu amen and amen and amen. May God bless you. May God do you well. Na may you step into your promised land. And this month of February is your promised land. Mungu akutendee mema na Mungu akuzidishie. Let it be a month of double portion according to what the word of God has said in the mighty name of Jesus. Na niko na matangazo mawili kama kawaida, niko na matangazo mawili kabla tuweze kufika kikomo, na hayo matangazo ni haya ya kwamba huwa tunakutana kila siku ya Jumapili asubuhi kama leo saa 1:30 hadi saa 2:15. Ukiangalia saa yako inaelekea saa 2:10. Tunakuwa na wakati wa kuomba, tunakuwa na wakati wa kusikia neno la Mungu, na pia huwa tunakutana siku ya Tuesday, Jumanne, hiyo ni siku ya Jumanne. Tunakutana siku ya Jumanne Ikifika saa 2 na dakika 15 za jioni kuelekea hadi saa 3. So we usually meet twice. We meet twice in our weekly programs. That is today morning, 7:30 a.m. to 8:15 a.m. And we meet again on Tuesday, 8:15 p.m. To 9 p.m. Kwa hivyo unaweza nipata kwa hizo nyakati, tutabarikiwa, tutaomba pamoja. But throughout the week you can always check on my pages. Huwa nakuwekea jumbe ambazo ni za kuinua roho yako, ni za kukufunza, ni za kukurekebisha kadri na vile ninavyopokea sauti ya Bwana. Maana hii inaitwa Voice of God Ministries International, na kwa hivyo hapa tunategemea tu ile sauti ambayo imetoka kwa Mungu, na kwa hivyo tunaweza kutana. Tangazo la pili ninapomalizia, katika huu tuko na project mwaka huu, na hiyo project ni ya tarehe 8 mwezi wa 3, tarehe 8 mwezi wa 3. Kwa hivyo imebakia sasa mwezi mmoja. Tuko na hiyo project ya kununua vifaa vya kupeperusha Injili kama vile unavyonipata pale. We want to upgrade, na tunataka ku upgrade by buying a good and quality video camera, na tunahitaji pia kuwa na mataa ya kumulika vizuri ili ukuwe unaniona. Show moja si mmesikia ni ya usiku, ikiwezekana tupate mataa ambayo ni ya kucharge, ili hata kama ni usiku bado nitakuja, maana stima si mnajua tu vile huwa zinafanya. Isikue hata saa hii nikiwa mahali niko utaweza kuniona vizuri kama mataa iko, katika jina la Yesu Kristo. Na pia pale tunatafuta pia kuwa na professional sound equipment, na kwa hivyo hilo ndio jambo tutakalokuwa tunafanya tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka huu. Kwa hivyo imebakia tu mwezi mmoja, na uko pale na you're willing to be among those who want to be counted to do that good work, you can always do it. My number is there. So unaweza ni text, unaweza nipigia, uniulize mtumishi tutafanya nini, na bila shaka utabarikiwa na Bwana na Mungu atazidi na kukuinua. So hayo ndiyo matangazo ambayo nilikuwa nayo, na ni matumaini yangu ya kwamba utazidi na kuona mkono wa Bwana. Ukiwa na hitaji lolote la maombi, hakikisha ya kwamba umeweza kunitumia, na ukinitumia mimi tutashiriki pamoja na tutaomba, tutaamini Mungu kwa pamoja, na Mungu akitenda, bila shaka atapokea sifa na utukufu, maana yeye ndiye huwa anatenda. Kazi yetu tu ni kumwambia kile ambacho kinatusumbua katika maombi na kupitia imani. Akitenda, anatenda, maana yeye ni Mungu. So may God bless you. Have a blessed Sunday. Have a blessed month of February. Ni mwezi wa mapenzi. Na nimesema ya kwamba vile tunavyofanya mapenzi kama wanadamu, pia tuonyeshane mapenzi kwa Mungu ambaye anatujali na kwa Mungu ambaye anatupenda. So may God bless you. Shalom, shalom, shalom.